Kutokea bungeni jijini Dodoma, bunge linaendelea na vikao vyake ikiwa ni mkutano wa 7 na bunge la 12. Sasa linajadili kuhusiana na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati, ambapo waziri mwenye dhamana hiyo January Makamba ameliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 2.9 ikiwa ni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Kumekuwa na kilio cha muda mrefu kwa wananchi wanaoishi maeneo ya mijini lakini yana sifa zinazolingana na maeneo ya vijijini, huku wakilipa umeme bei ya kuunganishiwa umeme wanayolipa watu wa mijini. Serikali imesikia kilio chao na tayari tumeunda timu inayojumuisha Wizara ya Nishati, TANESCO na REA. Timu hii itazunguka nchi nzima kuyabaini maeneo yenye sifa hizo, maeneo ya mijini yenye sifa za vijijini, na itafanya kazi hiyo kwa kuwashirikisha waheshimiwa wabunge wa maeneo husika. Maeneo yatakayobainishwa na timu hiyo yatajumuishwa kwenye bei za vijijini, yani shilingi 27,000. Mheshimiwa Spika, zoezi hili litafanyika nchi nzima na kukamilishwa ndani ya miezi 6. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumze miradi itakayotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini katika mwaka ujao wa fedha. Kwanza, tutaendelea na mradi wa kusambaza umeme wa awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu kama mnavyofahamu unalenga kupeleka umeme katika vijiji vyote nchini. Jumla ya vijiji vitakavyofikiwa na mradi, vijiji vyote nchini 12,347. Kwa sasa wakandarasi wameshaagizwa kufanya tathmini ya kupeleka umeme katika vijiji vilivyokosekana kwenye wigo wa awali wa mradi. Kwa hiyo kuna vijiji ambavyo mwanzoni havikujumuishwa kwenye wigo, tumevijumuisha safari hii, na hakuna kijiji hata kimoja katika nchi hii kitakosa mradi wa kupeleka umeme katika kijiji hicho. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko ambayo yana mashiko kwamba umeme unaofika vijijini unawafikia wakazi wachache, kama ni nguzo chache kilomita 1. Serikali imesikia kilio hicho na sasa tupo katika hatua za mwisho za kupata fedha kwa ajili ya kuongeza wigo, kwa tutaongeza kilomita 2 zaidi kwa kila kijiji katika mwaka ujao wa fedha, tofauti na kilomita 1 iliyopo sasa, ili kuwezesha wananchi kupata wananchi wengi zaidi kwenye kila kijiji kupata umeme. Fedha hizo zipo na tumezitenga. Mheshimiwa Spika, gharama nzima ya mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili ni shilingi bilioni 1240, na wigo wa awali utatekelezwa katika kipindi cha miezi 18. Katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 164.54 ikiwemo kugharamia nyongeza ya wigo niliyouelezea. Mheshimiwa Spika, baada sasa ya kila kijiji kuwa na mradi wa umeme, serikali imeandaa mradi mahususi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote hapa Tanzania. Tanzania ina jumla ya vitongoji 64,760 na kati ya hivyo vilivyopata umeme ni vitongoji 37,610. Ndivyo ambavyo havijafikiwa na umeme. Gharama ya mradi huu ni kubwa, inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 6.5. Katika mwaka ujao wa fedha, serikali imetenga shilingi bilioni 140 kwa ajili ya utambuzi wa wigo halisi wa mradi na kuanza utekelezaji wa mradi huu kwa awamu.